Ramadan, Ramadan.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhik wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala nurin anwar wa siril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-aghyar adada ni'amillahi wa fadalihi. Lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du. Amma ba'd. Kipenzi ndugu Muislamu mtazamaji, twafahamu namna system inavyokwenda. Niruhusuni nizungumze kwa lugha hii. System inavyokwenda ni iwe mtu pengine ni kazini, wataekeana contract. Mimi nitafanya kazi kwa muda fulani, alafu ikifika kiwango fulani nitapumzika. Kupumzika ikawa imeitwa ni leave. Mimi nitachukua leave, nitatoka katika ile kazi ambayo kwamba nilikuwa nafaa kuifanya ili nijipumzishe. Kwa lugha nyingine niko mapumzikoni. Hii ni katika system na ada ambazo kwamba zimetuelekea sisi katika maisha yetu ya leo, na katika kila sekta, hata katika masomo. Ukienda skuli wameweka syllabus maalumu. Syllabus kama hii ni ile ambayo kwamba mtoto ataingia kutoka asubuhi mpaka saa 4, kuna kipumziko kidogo hapo, atatoka break, atarudi, ataingia tena, atakwenda mpaka saa 6, atakwenda kula lunch, atarudi mpaka saa 10, alafu watapatana tena kesho. Itakwenda kwa namna hii mpaka kwa baadhi ama kwa muda wa takriban miezi 3, Januari, Februari, March. Ikishafika March, kunapoingia April kutafanywa mtihani. April ikiingia, watu watapewa fursa ya mapumziko, itaitwa ni holiday. Watoto hawaendi skuli, hawasomi tena, wako nyumbani wapumzika kutokamana na nini? Na masomo yao ambao kwamba walikuwa wanasoma. Vile vile hili ni jambo limeendelea kwa muda na ni jambo lajulikaniwa kila mahali, jambo kama hili liko. Sasa je, ndugu yangu Muislamu, makusudio ya kuyatanguliza haya niliyoyatanguliza ni kwamba je, ibada tunazozifanya alotuwekea Mola Subhanahu wa Ta'ala zina live? Yani ibada yako wewe ina live, ina holiday, ina mapumziko, yani kiasi cha kuwa una uhuru wewe wa kukaa na kusema Mola, nimekuabudu ya kutosha, sasa sasa niache nipumzike, niko katika holiday. Je, ni namna hiyo? Ukaamua sasa mimi tumeambiwa kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu ametuwekea masiku ayama ma'dudat, masiku machache, mwezi mzima, siku 30, siku 29. Je, waweza kusema kwamba mimi nimefunga siku 15, nishachoka, nataka mapumziko, nataka leave, niondoke katika hii ni ibada, nikae sasa nipumzike, nimechoka? Lawezekana hili? Bila shaka haliwezekani. Kwa nini haliwezekani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo analimkumbusha nalo mwanadamu ni pale aliposema wadhakir, kwanza kumbushaneni, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Aya nataka tuianzie hapo, kumbushaneni. Huko kukumbushana ndiko kuna kumfaa yule mwenye kukumbushwa, ikiwa na yeye atakumbuka. Mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Bila shaka Mwenyezi Mungu amevua zile holiday katika kazi, zile holiday katika skuli, holiday katika kila ambacho kwamba wakifanya, basi ibada imevuliwa kutokamana na holiday kama ile. Bimaana hakuna holiday. Ilipokuwa mwanadamu hana holiday, wala hatusemi kwamba mtu huishi kwa muda atakaoishi alafu apumzishwe kidogo arudi tena, yani atolewe uhai apumzike alafu arejeshewe uhai kama ule aendelee nao. Ni uhai ukishakutoka wewe hakuna tena cha mapumziko, maanake huko unakokwenda pia hakuna mapumziko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilipokuwa akituelezea mambo yanayofanyika katika alamul barzakh, utapata kwamba hakuna mapumziko, isipokuwa mapumziko utayapata katika darul akhira. Mwenyezi Mungu atupe pepo. Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an kwamba wama khalaqtul jinna wal insa, sikuwaumba mimi binadamu, wal insa majini, wal insa na binadamu, isipokuwa lengo lao kubwa ni kuniabudu, ni kufanya ibada, na hakuna mapumziko katika ada. Kwa nini hili itakanikana kwamba ni dini nzito? La yukallifu Allahu nafsan, Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu nafsi yake, hamtwezi jambo ambalo kwamba hawezi kulifanya. Bal Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia ad-dinu yusrun, ni kwamba dini ni nini? Ni nyepesi, wala isikae kana kwamba ilipokuwa hakuna fursa ya live katika ibada basi Uislamu ni mzito, Uislamu ni mgumu, saa zote ibada, saa zote ibada. La, usiangalie katika mtizamo huo, bal Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele katika aya ambayo kwamba ameiweka hapo baada ya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mbele akasema Mwenyezi Mungu wa'bud rabbak, muabudu Mola wako, hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka ikujie wewe umauti. Yani fanya ibada, hakuna leave katika ibada. Na ndo leo utampata mtu ataswali pengine mwezi mzima consecutively, alafu mwezi ukishaisha toingia mwezi mwingine atakwambia mimi napumzika, nishaswali sana, napumzika, angaa na mimi ni munikose msikitini. Una garanti na Mola kwamba hicho kipindi wapumzika utawahi tena kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utapata tena fursa nyingine ya uhai wako kuendelea? Bila shaka hatuna garanti kama hiyo. Msome Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, angalia namna ambavyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ibada mbalimbali ambazo kwamba Mtume alijifunga nazo ikawa azifanya kuanzia kubalighi kwake, kuanzia kutimilizwa kwake mpaka mwisho wa umri wake, ikawa ni ibada azifanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pasi na kukatika. Mfano wa swala. Swala ni ibada iliyoamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala si jambo ambalo kwamba laswaliwa ama lafanywa kwa jisaji moja. Muda adhuhuri, muda wa dakika 7, umsujudie Mwenyezi Mungu dakika 7, ulete na dua. Na si kwamba hii ibada tunazozifanya ndugu zangu watukufu wa Islam twamfanyia Mola, zaturegelea sisi zitunyanyue daraja, zaturegelea sisi zituafu katika matatizo tulokuwa nazo, yaturegelea sisi ibada kama hizi zipate kuzitengeneza na kuziinua imani zetu, ili kesho mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tupate kuokoka. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu asema ma uridu minhum, wala hatutaki chochote kutoka kwao, min rizqin, kutokamana na riziki ya sampuli yoyote. Ibada yako unayoifanya, sadaka ukiitoa kwa ajili ya Mola, si kwamba wamlisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola hahitaji chochote kutoka kwako. Ma uridu minhum min rizqin, hataki kutoka kwenu kutokamana na riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, wala hataki kulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwenu. Inna Allaha, hakika ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huwa razzaqu, yeye ndo mwingi wa kuruzuku, ama yeye ndo mwenye kuruzuku, dhul quwwatil matin, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Nguvu zote ziko kwake yeye, uendeshaji wote uko kwake yeye, jalla fi ula wa jalla thanauhu. Kwa hivyo ibada tunazozifanya, wala mtu asione kwamba namfanyia Mola, nisipofanya kwamba Mola ndo amepungukiwa. La, ndugu yangu Muislamu, ni wewe ndo ulopungukiwa. Manake usipoitekeleza swala kama ile, siku ambayo kwamba yauma la yanfa'u malun wala banun, zitakwenda kuhesabiwa. Kukikosekaniwa ama kukiwa na less katika ibada kama ile ambayo kwamba mathalan ni ibada ya swala, utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maangamivu yatakuja kwako wewe. Hii hali ya kiibada ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dini ambayo kwamba ameitengeneza kwetu sisi kwa mfumo wa maisha yetu. Dini haikuja kwamba ni dini twafanya kwamba ni dini twafanya ibada kwa ajili ya kufanya ibada, ndiyo maisha tunayoishi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ameandika kwamba ameumba mbea mbili, mwanamke na mwanamume, wapate kuingiliana, na ndo ada ya mwanadamu. Tumeumbwa na shahwa, matamaniwa, ni lazima tuingiliane kwa njia ya halali. We angalia Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba ni ada ya watu wa jinsia tofauti kuingiliana, Mwenyezi Mungu akajalia hicho kitendo hali ya kuwa ni ya hali ya kihalali, kumepita kihalali, yani kwa ndoa, hatuzungumzii boyfriend na girlfriend, kukapita ndoa ikaidhinishwa, basi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashaiita kwamba ni ibada ile, na waandikiwa thawabu kwa lile ambalo kwamba walifanya. Ukimbusu mke wako waandikiwa thawabu, ni ibada hiyo. Ukampiga pambaja mke wako waandikiwa thawabu, ni ibada hiyo. Na ndo Mtume akaita ni nusu ya dini sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia kule kumultiply kwa watoto, mbali na kwamba ni starehe, lakini Mtume atuambia tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama, imekuwa ni thawabu kule kutoa dhuria. Mtume atakwenda kujifakhiri na sisi kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa vijana, thawabu wazipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mingi mengi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikidumu nayo. Bal masahaba kila mmoja kuna ibada ambayo kwamba aliishika. Ibada kama hii nitaifanyia kazi, nitaishughulikia mpaka mwisho wangu wa kuondoka na kuelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema la yazalu nabii, hakuacha Mtume mtukufu wa daraja, rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye, anyaknuta, kuleta kunuti ni ibada hini, ni dua, na sisi tumeambiwa adduau huwa alibada, dua ni ibada. Hakuacha kuleta kunuti katika swala ya alfajiri hatta faraka dunia, mpaka alipoondoka. Twapata kipimo kwamba Mtume alikuwa afanya ibada continuous. Hakusema kwamba leo sasa nawacha, leo napumzika, nimechoka. Pamoja na kwamba ni maumbile ya binadamu kuchoka, pamoja na kwamba ndo moja katika maumbile yetu ya udhaifu ya kuchoka, lakini ndugu yangu mtukufu Muislam, katika nasaha ambayo kwamba twapeana na hoja zimethibiti, zimethubutu hizi, ni kwamba tusiweke live katika ibada. Hakuna live katika ibada, hasa hizi ibada ambazo kwamba ni za faradhi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Fawailun lilmusallin alladhina hum fi salatihim sahun, wale ambao kwamba katika swala zao kwanza wamesahau. Yani kwa lugha nyingine, wapenzi watazamaji, ni kwamba mimi naswali kwa muda. Faradhi hii alotuamrishia Mola kwamba tuswali kila wakati, sisi tuiswali kwa muda, tukasema tumechoka. Je, Mwenyezi Mungu akienda siku ambayo kwamba itakuwa ni mwenye kuuliza watu, utamjibu kwamba ilikuwa umechoka? Leo katika nyudhuru za swala sisi tumewekewa ni nyudhuru mbili. Ya kwanza ni annisyan, kusahau na kufanya nini? Annisyan, kusahau, Wanaumu na kulala. Leo waangalie wanawake, nyudhuru ambazo kwamba haziko katika sheria. Utaona mtu mwanamke ghaliban ameshindwa kutekeleza swala ya faradhi, kisa ni nini? Ako na makeup katika uso wake. Ameshindwa kutekeleza swala kwa sababu gani? Nikitawadhi hii lipstick niliyoipaka itafutika. Je, lipstick kama ile imekuongezea nini katika dini yako? Utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba lipstick ilikuwa sitaki ifutike, lip balm niliyoipaka sitaki ifutike, ndo maana sitawadhi. Nimeweka nywele, nimezitengeneza, nimefanya hair treatment, kwa hivyo siwezi kutawadhi. Je, ndo hali ambazo kwamba tutakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ewe mpenzi mtazamaji, najihusia pamoja na kukuhusia ewe ndugu yangu, tusiweke leave katika ibada. Hakuna holiday katika ibada. Ibada kama hizi zimewekwa kwa namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea na kama amri ilivyokuja, wa'bud rabbaka, muogope, muabudu, fanya ibada kumfanyia Mola wako, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka ukujie wewe umauti, umauti ukujie hali ya kuwa uko katika ibada. Mwenyezi Mungu atupe ladha ya ibada, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.